إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن حبيبنا ومعلمنا وأستاذنا محمد صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل على هذا النبي الأمين، وارحم اللهم مشايخنا وأمواتنا ووالدينا وجميع المسلمين أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها المؤمنون. قال الله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. أيها الأعزاء، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, narudi kuwahusieni kama ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumcheni Allah tukitambua ya kwamba tuko katika ardhi inayomilikiwa na Allah. Tumeletwa kwa ajili ya kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na tumeletwa kwa ajili yeye Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo anavyotuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hakika maumbo ya kuumbwa majini na binadamu, nia, malengo, madhumuni ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwabuduni Allah, tumtiini Allah, na kumtii kwake ni kufuata maamrisho yake na kuyaacha yale ambayo ametukataza. Tunaingia katika hutuba ya Ijumaa yenye maudhui ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsi ma kasabat wa hum la yudhlamun. Imekuja inzari, imekuja kuhofishwa, iogopeni siku ambayo mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeletwa katika hii dunia, tutaondoka katika hii dunia, tutarudi kwa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sisi ni wa Allah na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala tutarudi kwake. Ndugu zangu, hebu pata picha kwamba kurudi kwa Allah, thumma tuwafa kullu nafsi ma kasabat wa hum la yudhlamun. Kurudi huko kwa Allah kutakuwa ni kwenda kusimamishwa katika mahakama ya Allah. Mahakamani hapo tutaulizwa katika yale ambayo tuliyoyatenda katika hii dunia, tuliyoyafanya katika hii dunia. Na isitoshe, hakutokuwa na dhulma katika kuhukumiwa kwa yale ambayo tuliyoyatenda katika hii dunia. Duniani kila mtu anaogopa kufikishwa mahakamani. Jambo ambalo mwanadamu analikwepa ni kufikishwa mahakamani, kwa sababu kule mahakamani atakapofikishwa atakabiliwa na mashtaka, tuhuma zitamkabili. Mambo atakayokutana nayo pale mahakamani ni kukabili mashtaka ambayo yaliyomfanya aletwe pale. Yategemeana na mashtaka mwanadamu ambayo atafikishwa pale katika mahakama ya kidunia. Yuko mwingine atafikishwa katika mahakama ile akitokea katika kifungo kulingana na shtaka lenyewe, awe kakamatwa akafikishwa katika vyombo vya ulinzi na usalama, kama ni polisi akamatwe kule, halafu apelekwe mahakamani. Na isitoshe, baada ya hapo akiwa anaingizwa mahakamani ana hofu ya kukabiliana na shtaka lile. Walio na uwezo wao watatafuta mawakili wa kuweza kuwatetea katika kesi ile na wakabili. Na hata kama uwezo haupo, uko nyuma michango itapita, kwa sababu kusimamishwa katika mahakama ni jambo zito, na uzito Wa mwanzo ni hofu kusimamishwa pale, na uzito wa pili ni kwamba tayari uko katika kusimamiwa na muhimili mzito wa dola. Mwanadamu ataandaa namna ya kuandaa kutafuta wakili wake ili yeye amsaidie asiingizwe katika hatia na apate nusura kama hukumu isitoke ikiwa iko kwa namna ya kumuumiza yeye. Kama ana nyumba atauza, kama ana baskeli au chombo chochote cha maringi mawili halikadhalika na gari atauza ili awe huru. Kusimamishwa katika mahakama ni kuzito. Hii ni mahakama ya kidunia ambao mahakimu tunaswali nao katika misikiti. Unaweza tu ukamsubiri katoka msikitini ukamwambia bwana, mimi nimeonewa, ukamshibisha ya uongo ili kuonekana kwamba wewe huna hatia. Unasimamishwa mahakama ambayo pengine mwendesha mashtaka ni jirani yako au ni mtu ambaye unaweza kumkabili kumuelezea, na huku tayari ukiwa ushatengeneza wakili. Ukifika mahakamani bado hofu inakuja. Hizi ni mahakama za kidunia. Yawaje mwanadamu kukabili mahakama ya Allah, mahakama ya ilahia, mahkamatu ilahia? Asimamishwe pale mwanadamu akiwa ametoka katika kifungo cha muda mrefu ndani ya kaburi. Mwanadamu huyu akisimamishwa pale, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo hakimu. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, yeye anatosheleza kuwa hakimu mwadilifu, atahukumu tu kulingana na mja alilolitenda. Ushahidi katika mahakama ya Allah utakuwa ni ushahidi wa mwanadamu anautoa yeye mwenyewe kwa aliyoyatenda. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia ulimi uwe bubu. Mahakama ya Allah, ulimi utakuwa hauwezi kuongea. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kun fayakun ya Allah itaambia miguu na mikono sema. Ushahidi utatolewa na viungo vyake. Kama mkono wako ulifika pahali ukaiba, mkono utatoa ushahidi katika yale ambayo uliyoyatenda. Katika tumbo lako ilikuwa ni la kula haramu na kunywa haramu, tumbo litasema biidhnillah katika kile ambacho kilichoingizwa ndani ya tumbo. Haiwi hivyo tu, tupu iliyoingia katika sehemu ambayo si halali yake kuingia, kadhalika pia nayo pia itasema, miguu nayo pia itasema. Yawaje katika mahakama hiyo? Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo kwake Allah subhanahu wa ta'ala mutarejea. Thumma tuwaffa kullu nafsi ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wa hum la yudhlamuna, hayatadhulumiwa katika yale ambayo aliyoyatenda. Ndio utamkuta mwanadamu kaenda siku ya siku akiwa msomaji mzuri wa Qur'ani, lakini kwa sababu Qur'ani yake aliyoisoma alikuwa aliisoma kwa ajili ya watu kumjua, ria, kwa ajili ya watu, watu watamjua, hesabu yake itakuwa iko pale. Alikuwa mzuri wa kufanya dawa, lakini dawa yake ilikuwa ni ya ufahari kwamba watu wamjue na yeye ni miongoni wanaojua kusema na kupanga maneno mazuri. Itakuwa imeishia pale, tayari malipo yako yashakuja, na utakumbushwa kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwepo Riyadhus Salihin, hadithi ya kwanza, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila Allahi ila akhir alhadith. Jambo lolote linategemeana na nia. Ikiwa ulikuwa unakuja mazikoni Kwamba unatoka unakotoka, ngoja na mie waende wakanione. Ukifika pale mazikoni washakuona na mie wameniona, ushaonekana, malipo yako yatabaki kwamba wewe ulikwenda katika maziko yale, msiba ule, ili uonekane. La kama ulikuwa unakwenda mazikoni au katika jambo lolote la jema kwa ajili ya kwenda kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, utakwenda kuzikuta siku ya siku. Hakutokuwa na dhulma. Yule ambaye udogo wa jambo aliuchukua akaona hili ni jambo dogo nalichukua nalifanya, kauli ya Allah ipo, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Uliona hata hichi kidogo nilichokiiba, hata hivi kusengenya kidogo nilivyofanya, hata hivi kupiga kidogo nilivyofanya, hata hivi kidogo ambacho wewe unakitoa thamani, thamani ile unaipelekea udogo wake dharra, kama punje ya mchanga, utakwenda kuyaiona siku ya yaumul qiyama. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Enyi ndugu zangu, Allah anatupa indhari, tuiogope siku ambayo tutarudishwa kwa Allah. Baada ya hapo kurudishwa kule, tutalipwa kutokana na matendo tuliyoyatenda, tena hatutodhulumiwa. Mwanadamu upo duniani kwa ajili ya kufanya matendo ambayo matendo yale utakayoyafanya utalipwa, kama jema utalikuta, utalipwa kulingana na wema ulioyafanya, ama kama ni ovu, ndugu yangu wa Kiislamu, jiandae, utalipwa kulingana na uovu ule. Kila Muislamu, kila mu'min ajiandae na siku hii. Kila kafiri, kila aliyekufuru ajiandae. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsi ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hii ni siku nzito, ni siku ya hatari, ni siku ya kuiogopa, ni siku ya kuiandaa, ni siku ambayo ulimi wako ukipata habari katika yale utakuwa sio mwenye kuyatumia katika kusema uongo, kufitinisha, kusengenya, kuutumia ulimi katika maasi aina mbalimbali. Badala yake kujiandaa kwake itakuwa ulimi wako unautumia katika kumdhukuru Allah, kuleta istighfari kwa Allah, kusoma Qur'ani, kutamka yaliyokuwa mema yatakayomridhisha Allah, ili ukapate malipo yasiyodhulumiwa siku ya siku. Duniani katika mahakama hizi hakuna haki. Ukijua kusema, ukijua kupanga, ukijua kutengeneza, wewe ndo mshindi. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wahum la yudhlamun, hakutokuwa na dhulma siku hiyo. Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wataambiwa, enyi ya ayatuha nafsul mutmainna, wenye matumaini, mliofanya kheri, mlioandaa duniani, mkaiogopa hiyo siku, turjauna fihi ila Allah, kwa kufanya amali zilizokuwa njema. Utaambiwa ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma ya rabbi ij'alna minhum. Watu wanaambiwa ingieni katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ingieni katika pepo. Wapi? Wenye nafsul mutmainna, walioiogopa siku ambayo turjauna fihi ila Allah. Kisha basi thumma tuwaffa kullu nafsi ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hii ni siku nzito, hii ni siku ambayo inajengwa na hii dunia ambayo tuliyokuwepo. Hii ndiyo siku ambayo mwanadamu yake atayakuta huko katika yale ambayo aliyotenda katika marhalati dunia. Hayaanzii huko peke yake, yanaanzia siku ambayo mwanadamu roho inatoka, wanaziati gharqa wanashitati nashita. Waja waliokuwa wema roho zao zitatolewa kwa upole. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa hao. Waja waliokuwa waovu roho zao zitavutwa huku wakilia kwa maumivu makali ambayo yatakotoa roho zao. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah Thumma tuwaffa kullu nafsi ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tuiogope siku tutakaorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha basi tutalipwa kulingana na ambayo tuliyoyatenda, hakutokuwa na dhulma siku hiyo. Kalla bal la tukrimuna alyatim wala tahadhuna ala ta'ami almiskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna almala hubban jamma. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa jia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Mwanadamu atakaoonyeshwa moto kulingana na aliyoyatenda, ailaumu nafsi yake. Atalifaa vipi nafsi yake? Atailaumu imsaidie nini kwa pale atakapofika? Fayauma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad, siku ambayo haijawahi kutokea adhabu isipokuwa siku hiyo. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, narudi tena baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuwahusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, nahusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Allah kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotukumbusha katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamin, enyi mlioamin, mashaallah, tulivyosikia wito hayya ala salah, tukaacha shughuli zetu, tukaacha biashara zetu, tukaacha vikao vyetu, tukaacha kazi zetu, tukaja kuitikia wito wa kumwabudu Allah siku ya leo ya Ijumaa. Allah anatuambia nyinyi mlioamin, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, halafu ziulizeni nafsi zenu zimetanguliza nini kesho, ai kesho yaumul qiyama. Wattaqullah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena kuweka msisitizo kwa mara ya pili, mtiini na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ana habari katika ambayo mliyoyatenda. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayo habari katika yale mliyoyatenda. Ana habari ya mzinifu kwa zinaa aliyoifanya, Allah anajua. Ana habari ya msengenyaji kwa kusengenya alivyofanya, Allah anajua. Ana habari kwa aliyofitinisha, wakatumia ulimi, wakatumia mali, wakatumia muda katika kutengeneza fitna ili afanikiwe yeye na mwenzake amkandamize. Allah ana habari. Ana habari Allah subhanahu wa ta'ala katika mema ambayo tunayoyafanya, kama umeswali kwa ajili ya Allah, kama umetoa sadaka kwa ajili ya Allah, kama umefunga kwa ajili ya Allah, kama lolote ulilofanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, Allah ana habari katika hayo yote tunayoyafanya. Tumtiini Allah. Dunia inatuacha kila siku ikibadilika. Mwanadamu, kumbuka kwamba tunapiga hatua moja kuelekea katika kaburi, na kaburi ndiyo sijin. Aidha itakuwa raudha min riyadhil janna, kiwanja katika viwanja vya peponi kama ulikuwa ni mja mwema, au ghufari min ghufari niran, au shimo katika shimo la motoni kama utakuwa ni mja uliokuwa mwovu. Enyi ndugu zangu, wattaqu yauma turjauna fihi ila Allah, tuiogopeni kwa hakika siku ya kurudi kwa Allah ni nzito, siku ya simanzi. Mwanadamu akiiacha dunia, mali, watoto na yote hayatomfaa isipokuwa amali alizozifanya.
Iwe amali zilizokuwa njema anakwenda nazo kaburini, iwe amali zilizokuwa mbovu anakwenda nazo kaburini, na ataanza kuzikuta hapo, huku akiwa yuko katika lockup ya Allah. Udongo ushafunikwa kwake, ubao ushawekwa juu yake, sanda zishafunikwa. Kwa Muislamu kaelekezwa kibla, huku ndugu zake wakiondoka wakimwachia yeye na amali zake. Kama ulikuwa na nyumba hiyo tena inapangwa mikakati ya urithi. Kama ulikuwa na mke, huyo anahesabiwa miezi 4 na siku 10 katika hali ya kawaida, au kama alikuwa ni mjamzito akijifungua. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, tuiogopeni siku tutakaorudi kwa Allah. Na tunarudi sasa hivi kwa wingi, haitegemei kijana, haitegemei mzee, haitegemei jinsia, haitegemei ugonjwa, haitegemei. Wako ambao wanalala wakiamka ni maiti, wako ambao wanakwenda na shughuli zao, wanaondoka nyumbani, wanaagana na wake zao na familia zao, wanakwenda kufanya yale wanakwenda kuyafanya, kama kutafuta riziki, kuhangaika au kufanya chochote kile, wanarudishwa tayari, washamwili ndio unarudishwa, wao washarudi kwa Allah. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsi ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hii ni ya kuiogopa, nafsi itarudishwa kwa Allah, hali ya kuwa kulipwa katika yale ambayo tuliyoyatenda. Isitoshe basi hakutokuwa na dhulma katika yale. Ndugu zangu Waislamu, Allah Allah, turudini kwa Allah, turudini kwa kutaka msamaha wa Allah kwa yale ambayo tuliyoyafanya. Milango ya toba iko wazi. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Ewe uliofanya madhambi ya kila aina, kama umefanya madhambi ambayo mengine hayasemeki, usikate tamaa, anza sasa dakika hii kurudi kwa Allah, anza kurudi kwa Allah, tubia katika yale ambayo uliyoyafanya, yaache maasi hayo na useme kwamba najuta sasa kwa nini nimeyafanya. Azimia sasa kutoyafanya tena, nabadilika kuwa mja uliokuwa mwema, ili ukirudi kwa Allah iwe ni yale ambayo yaliyosemwa. Allah akasema innahu huwal ghafur, yeye ni Ghafur, anapenda kusamehe, atakusamehe. Baada ya kusamehe, Arrahim, ni mwingi wa rehma, anawarehemu waja wake waliokuwa wema. Wapi? Walioamua kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyaacha maasi waliokuwa wakiyafanya, atawarehemu. Na rehma ya Allah Arrahim ni kuingia ndani ya pepo. Allahumma ya Rabbi nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، واختم لنا بشهادة يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، وارحمهم كما ربونا صغارا، وارحمهم كما راحمونا، وأكرمهم جنات يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب سميع مجيب دعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر وعذاب الفقر، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم، واغفر لنا يا غفار الرحمن الرحيم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.